Jipe Moyo sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tuliangazia Waafrika wenzetu. Leo tunavuka mipaka na kuangazia nje ya bara la Afrika. Labda umekataliwa au kupuuzwa mahali. Umetuma maombi ya kazi yakatupwa katika jaa la taka. Umefutwa kazi wala hujapata nyingine. Haya makala ni yako. Usife moyo. Wapo waliokataliwa na kupuuzwa na wakaja kuwa maarufu kinyume na matarajio ya waliowapuuza. Jikaze, usife moyo, siku yako yaja. Tunaangazia watu 24 maarufu ulimwenguni. Baadhi yao walishafuata njia ya marahaba. Wote walipata changamoto kabla ya kufanikiwa. Ikiwa wao walipambana na changamoto na kufanikiwa, mbona sisi tufe moyo? Mvumilivu hula mbivu, walinena wahenga. Kwanza, Vincent van Gogh. Mchoraji maarufu Van Gogh alifanikiwa kuuza mchoro wake mmoja tu. Tena alimuuzia rafiki yake kwa bei ya chini. Hii leo michoro yake zaidi ya 800 yaendelea kuuzwa kwa mamilioni ya pesa. Pili, Thomas Edison. Walimu wake walimuona kisubutu. Alifutwa kazi mara mbili kwa madai kuwa hakuwa mchapakazi. Baada ya majaribio 1000, Thomas Edison alifanikiwa kuvumbua balbu. Tatu, Albert Einstein. Alifanikiwa kuongea akiwa na miaka 4 na kusoma akiwa na miaka 7, huku mwalimu wake mmoja akimpuuzilia mbali kama mtu wa ndoto za kipuzi. Mchango wake katika masuala ya kisayansi hautasahaulika daima. 4. Abraham Lincoln. Aliingia vitani akiwa kapteni, akarudi akiwa mwanajeshi wa kawaida. Hakufanikiwa katika biashara, uwakili na hata wanasiasa. Hatimaye Abraham Lincoln alifanikiwa kuwa rais wa 16 wa nchi ya Marekani. 5. Walt Disney. Alifutwa kazi ya uandishi wa magazeti kwa kukosa ubunifu na akafilisika mara kadhaa. Uwanja wake maarufu wa Disneyland ulipingwa mwanzoni, na kabla ya Walt Disney hajawa maarufu kwa sababu ya Mickey Mouse. Wazo lake hili kukataliwa na wengi. 6. Colonel Harland Sanders. Kentucky Fried Chicken KFC ni maarufu ulimwenguni. Lakini resipe yake Colonel Sanders ilikataliwa mara 1009 kabla ya kufanikiwa na kuwa maarufu. 7. Elizabeth Blackwell. Alizaliwa wakati ambapo wanawake hawakuruhusiwa kuwa madaktari. Alituma maombi kwa vyuo 29 na vyote vilimkataa. Hakufa moyo na alikuja kuwa mwanamke wa kwanza nchini Marekani kuwa daktari mnamo mwaka 1849. Alianzisha chuo cha kuwafunza wanawake kuwa madaktari. 8. Steven Spielberg. Mwanasinema maarufu, lakini aliwahi kukataliwa mara tatu na shule ya maigizo, filamu na sinema ya chuo kikuu cha Southern California, na ikabidi atafute nafasi kwingineko ambapo hakumaliza masomo. Hatimaye alirudi chuoni kumaliza digrii yake baada ya miaka 35, tayari akiwa mwelekezi maarufu wa sinema. 9. Warren Buffett. Mfanyabiashara mkwasi alikataliwa na chuo cha Harvard alipopania kusomea. Badala yake, Warren Buffett alijipata katika chuo cha Columbia alipokumbana na walimu waliompa mwongozo alioutumia kufanikisha biashara zake. 10. Elvis Presley alifutwa kazi baada ya show moja, na meneja aliyemfuta alimwambia hangepiga hatua yoyote, bora arudie kazi yake ya awali ya udereva wa malori. Miaka mingi baada ya kifo chake, wakati ambapo nyota yake ndiyo mwanzo ilikuwa yang'aa, Elvis Aaron Presley angali maarufu kama mfalme wa nyimbo mtindo wa rock and roll. 11. Ferruccio Lamborghini. Aliponunua gari maarufu la wakati wake aina ya Ferrari, Lamborghini alitambua kuwa lilikuwa na mapungufu. Akamwendea mwenyewe kumweleza mapungufu yale. Lakini tajiri Ernesto Ferrari alipuuza ushauri wake Lamborghini kwa sababu alikuwa makanika na mwenye matingatinga. Mapuuza yale yalimsukuma Lamborghini kuunda mojawapo ya magari maarufu duniani kumwonyesha Ferrari udhaifu wa gari lake. 12. Stephen King. Baada ya mswada wa kitabu chake kwa jina Carrie kukataliwa mara 30, aliurusha jalalani. Mkewe akauchukua na kumhimiza kujaribu tena. Hivi sasa Stephen King yu miongoni mwa waandishi maarufu ulimwenguni. 13. Henry Ford ananukuliwa akisema, kushindwa ni nafasi nyingine ya kuanza upya, mara hii kwa umakinifu. Baada ya kushindwa mara mbili kwa kuachwa na wafadhili, Henry Ford alifanikiwa kuunda magari aliyotamani kuunda. 14. Oprah Winfrey. Kabla ya kuja kuwa maarufu, alifutwa kazi kwa madai kuwa hakufaa kutangaza katika televisheni na hakuweza kudhibiti hisia zake. Hii leo Oprah ni mwanahabari mkwasi ambaye amewahi kudaiwa kuwa mwanamke mwenye ushawishi mkubwa zaidi duniani na magazeti na majarida kadhaa. 15. Steve Jobs. Alifutwa kazi na kampuni ambayo alianzisha mwenyewe. Si muda mrefu baadaye alirudi kuwa afisa mtendaji mkuu na kusaidia kujenga kampuni yenye thamani zaidi ulimwenguni. Hatuwezi kufikiria kuhusu kompyuta bila kumhusisha Steve Jobs. 16. Bill Gates. Hakumaliza masomo katika chuo kikuu maarufu cha Harvard. Alianzisha kampuni kisha ikaanguka. Hatimaye Bill Gates alifanikiwa kuwa na kampuni maarufu zaidi ya kutengeneza zanatepe na kuwa miongoni mwa wakwasi ambao huathiri masuala mbalimbali ulimwenguni. 17. Madonna. Alipompelekea mkuu wa Millennium Records kanda yake, huyu mkubwa alimwambia kuwa hakuwa tayari na akakosa kumshirikisha katika kampuni hii ya kurekodi nyimbo. Hii leo Madonna, umpende au mchukie, anaitwa malkia wa nyimbo aina ya pop. 18. Jim Carrey. Atakufanya ucheke hadi ulie machozi na mbavu kuuma. Lakini Jim Carrey aliwahi kukataliwa kushiriki katika kipindi cha Saturday Live Show, kipindi ambacho alikuja kushiriki na hata kukiendesha. 19. Michael Jordan. Ukiwaza kuhusu mpira wa vikapu, huyu bwana hatakuwa mbali. Anadaiwa kuwa mchezaji bora zaidi kuwahi kucheza mchezo huu. Lakini mwenyewe atakwambia ameshindwa mara zaidi ya 9,000 kuingiza mpira kikapuni. Ameshindwa katika michezo 300 na kushindwa mara 26 kurusha mpira wa kuamua mshindi na mshinde. Na ndiyo maana amefanikiwa kiasi hicho. 20. Jay-Z. Sean Carter alizaliwa katika ukata. Alipopania kuimba, alikataliwa na makampuni yote makubwa ya kurekodi nyimbo. Hatimaye akaanzisha kampuni yake na kujikaza hata aliposhindwa. Hii leo Jay-Z ni jina kubwa. 21. Lady Gaga. Mwimbaji na mwigizaji huyu alikataliwa na makampuni makubwa ya kurekodi nyimbo kwa madai kuwa sura, sauti na nyimbo zake hazikuwa bora. Lady Gaga ameshinda tuzo 5 za Grammy, kuwa msanii wa mwaka kwenye Billboard, na majarida ya Forbes na Times wamemtambua kuwa miongoni mwa watu maarufu ulimwenguni. 22. Elon Musk. Machi mwaka huu, kampuni yake ya SpaceX ilifanikiwa kutuma watu angani huku ulimwengu mzima ukitazama. Lakini Elon Musk hakuanza juhudi zake mwaka huu. Ameshawahi kujaribu na kushindwa mara zisizopungua 3. Maisha yake yamejaa ushindi na ushinde. 23. Tyler Perry. Baina ya mwaka 1992 na mwaka 1998, maonyesho yote aliyoandaa hayakufanikiwa. Alipoteza pesa zake zote. Lakini katika mwaka 2011, jarida la Forbes lilimuorodhesha mwigizaji, mwandishi, mwelekezaji, msimamizi na mchekeshaji Tyler Perry kama mtu ambaye alilipwa hela nyingi zaidi katika tasnia ya burudani baina ya Mei 2010 na Mei 2011. 24. J.K. Rowling. Jarida la Forbes lilimtaja kuwa bilionea wa kwanza mwandishi. Kazi za J.K. Rowling, mwandishi wa msururu wa vitabu ambavyo vimewahi kuuzwa kwa wingi zaidi ulimwenguni, ziliwahi kukataliwa na wachapishaji 12. Asanteni kwa kuendelea kutuunga mkono. Tunajitahidi kuandaa video za kuelimisha. Karibuni tena.